Ni Sangeni Abroad Education. Naitwa Mr. Ramadhan Chomoka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya Sangeni. Katika maonyesho haya ya TCU tumewaleteeni vyuo ambavyo tunaviwakilisha nje ya nchi ambavyo vina the best scholarship offers ambazo tunazo kutoka nchini India. Tunaomba popote ulipo, karibu katika banda letu la TCU hapa uweze kupata service yetu ambayo ni bure kabisa, lakini kizuri zaidi tuna scholarships ambazo katika kozi tofauti tofauti za afya, engineering na faculty nyingine. Lakini kizuri zaidi hapa tunafanya application hapa kwa hapa, unakufika na dokumenti zako za chuo unamaliza process nzima. Kitofauti cha maonyesho haya ya mwaka huu, tuko na wawakilishi wa vyuo vyetu ambapo tuna wawakilishi wa vyuo karibu 12, lakini kwa hapa nilikuwa nataka nielezee ofa ambayo tuko nayo kwa vyuo ambavyo viko India, ambapo ni udhamini kutoka asilimia 40 mpaka 70. Na kwa wale wanafunzi wote wa kidato cha sita au diploma wenye matokeo mazuri, tunawakaribisheni sana. Hii ofa ni ya kwenu, njooni muitumie, especially kwenye masuala ya field za afya na mambo ya engineering. Karibuni sana mpate udhamini wa almost asilimia 70, na kuna udhamini ambao uko kwenye tuition fee, accommodation tu ambao ni kiasi kichache, ndio itabidi mwanafunzi aikae. Nisingependa kusema mengi zaidi ya kuwakaribisha. Kama Sangeni tumekuwa ni service yetu inajulikana kwa watu, na mwaka huu tumesema itakuwa si vibaya tukawepo hapa TCU ili tuweze kuwafikia zaidi wateja wetu, au otherwise ambao hawatakuja kwenye maonyesho basi wanaweza kufika ofisi zetu ambazo ziko Kinondoni Biafra kwa service zaidi au kwa huduma zaidi, kuanzia kutafuta chuo, ushauri kozi gani nzuri ufanye, mambo ya usafiri, bana, hizo nchi kacha taratibu, na pia kuwasimamia wanafunzi wakiwa nje ya nchi. Hilo ni swala kubwa ambalo tunalifanya. Pia kufanya eligibility criteria zote ambazo zinahitajika na taasisi za ndani kabla mwanafunzi hajaondoka, hizo services zote tunazifanya. Kwa karibuni sana wanafunzi, kwa wazazi mpate kupata services zetu. Asanteni sana, karibuni Sangeni. Hapa tuko na Parul University kutoka India ambao wana the best scholarship ambayo inaitwa Modi Scholarship Scheme, ambayo mwanafunzi anapata kulipa accommodation yake tu, na kwa wanafunzi waliofaulu vizuri kuna udhamini mpaka wa ticket ya kufika mjini India. Karibuni sana mtumie fursa. Kwa wanafunzi wa kwanza 10 watapata ticket ya kwenda India for free chini ya Modi Scheme Scholarship. Karibuni sana.
Very good afternoon, friends. This is Vandit Anjaria from Parul University, Gujarat. I would like to say something regarding India education. First of all, India education is renowned for the education quality. At the same time, it is a cost affordable education. When we are saying about cost affordable, that means a student or a foreign national student, they can go there, they can have the best education with the good cost in the tuition, at the same time with the accommodation. All the universities of India, they are providing a very good quality education. Specifically in Parul University, we are at the Gujarat base, and Gujarat is the most secure state of India where student and even any children, even it's a local student or foreign national student, if they are even moving in midnight, they will feel completely secure.
Hizo muhimu jamani, hizo ndio dhahabu zenyewe. Kazi zenu imeisha, zinapoteaga,
At the same time, in the university, we have 7,000 plus students residing over a campus with 1,200 plus international students on campus.
nikawa nimekaranda kwenye cheti ndio nimeletewa hapo, ndio zilikuwa zimeisha, ndio nimeletewa Lugulu.
Whereas in the university also, we have a number of security guards and we have a separate hostel facility for boys and girls separately. And at the same time, security guards are also separate. So it's completely secure and safe place to study, to enjoy, and at the same time to develop a human being. So I would request each and everyone to visit us at TCU exhibition. We are here to help you, to give you the better future, what are the scope and those details. So I would request you, I would welcome you to each and every student to come and visit us and to have admission in India.
Ndugu yangu, kwenye maonyesho, hebu ingia kwenye maonyesho, tupo banda la mwisho kabisa hapa. Banda la mwisho nalo ukiingia ndio mpaka mwisho kabisa.
Thank you very much.